Wananchi wa kata ya Engusero, Orkine pamoja na vijiji vya jirani wilayani Kiteto mkoani Manyara wataondokana na adha ya kuporwa mali zao zikiwemo pikipiki na baiskeli katika moja ya eneo korofi, eneo ambalo limekuwa likitumiwa na watu waovu baada ya wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA kuanza ujenzi wa daraja hilo.
Kipindi daraja hili bado libovu hivi, limesababisha wananchi kupora pikipiki 5 kwa sababu majambazi walikuwa wanajibanza kwenye hili daraja. Daraja hili likikamilika litafanya wananchi wangu wapite kiurahisi kwenda mashambani, pia wakivuna wakirudisha mazao yao hawatapata shida. Vile vile uchumi utaongezeka kwa sababu barabara imeshatengamaa.
Gharama za daraja hilo ni milioni 117 ambapo mkandarasi anaendelea na ujenzi huo, huku ikielezwa kuwa kukamilika kwa daraja hilo itakuwa ni mwarobaini wa tatizo hilo.
Kipindi cha kiangazi mazao tupitisha kiulaini, na haswa eneo hili hapa ilikuwa ni hatarishi kwa dereva bodaboda kuporwa pikipiki.
Ilani inatekelezwa vizuri sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nasema serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu, utekelezaji unakwenda vizuri.
Kuanzishwa wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA, mafanikio makubwa yametajwa kujitokeza, ambapo baadhi ya wananchi wa kata ya Kaloleni nao wamezungumza na kidau cha Fanani.
Kabla TARURA haijakuwepo hakukuwa na barabara wala thamani ya ardhi haikuwa kama sasa ilivyo. Baada ya kupata barabara na mambo mengi yanaongezeka, maji, umeme, ardhi imekuwa na thamani kwa watu wa Kiteto sasa. Watu wanajenga kwa bidii, na kipindi kile kulikuwa hakuna nyumba Kaloleni. Mimi nakumbuka wakati najenga pale hakukuwa na nyumba, kulikuwa na vibanda vya nyasi. Lakini sasa hivi watu wengi wamejenga na watu wengine maarufu wapo. Na kwa hiyo ninaona mabadiliko kupitia vitu halisi ambavyo vinaonekana kwa serikali yetu, na hasa maji, barabara, umeme na vitu kadha wa kadha. Watu wanaendelea, wanabadilika. Mabadiliko yamekuwa makubwa sana kuliko nilipokuja. Na wakati mwingine mimi nilichekwa sana na wenzangu, maana mimi nilitoka Arusha. Waliambia unaenda Kiteto kule utaenda kufanya nini? Utakunywa nini? Walinisemesha maneno magumu, lakini nilisema acha niende, na kwa kweli nimeona sasa thamani yangu ya uvumilivu, ninaona maisha yanabadilika na tunaendelea.
Edwin Magiri ni mhandisi wa mamlaka ya barabara vijijini na mjini, akizungumzia mpango wa serikali wa mwaka 2022-2023. Anasema huku mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Alhaji Batinga akieleza namna serikali ilivyojipanga kutekeleza ujenzi wa miundombinu.
Ili aweze kuona changamoto za ile barabara. Tumeziona wote, lakini pia tulikuwa tumetenga bajeti kwa ajili ya utekelezaji ya ile maeneo yenye changamoto, lakini pia nitamani tuapite aweze kuziona ili baada hapo matengenezo yaweze kufanyika. Lakini tumekwenda kwenye daraja la Ngipa, daraja ambalo tuna mkandarasi yuko pale anaendelea na kazi. Pokea fedha za matengenezo ya barabara shilingi milioni 605.816, lakini pia tumepokea fedha za matengenezo pia ya barabara kutoka mfuko maalum wa kodi ya shilingi 100 ya mafuta ambayo tumepokea jumla shilingi milioni 536. Pia tumepokea milioni 450 fedha maarufu kama fedha za jimbo ambazo ni kwa ajili ya utekelezaji wa barabara. Kwa hiyo barabara ya Ngipa Ndirigishi ni moja ya barabara zitakazonufaika na ujenzi wa barabara kutokana na fedha za mfuko wa jimbo shilingi milioni 500 ambazo bunge limetenga tuweze kuzifanyia kazi.
Kwa serikali hii ya awamu ya sita ni kwamba tangu wameingia tumeiona tofauti. Fedha zimeletwa kwa kweli tofauti na bajeti hata ya miaka ya nyuma. Imekuja hata nyingine ambayo ilikuwa nje ya bajeti. Baada ya wabunge kuomba kule bungeni, serikali ilisikia kilio cha wabunge ikashusha fedha extra bilioni 1.5. Sasa hizi fedha zinapokuja bado kuna umuhimu wa kuzisimamia. Na hii ndilo jukumu letu sisi tulioko huku. Serikali kuleta fedha, lakini pia na sisi kuzisimamia na kuhakikisha kwamba thamani ya fedha inapatikana. Sasa hii ndio essence ya ziara nzima, kwenda kuangalia utekelezaji wa miradi na si kusubiri. Sisi hatusubiri wakati mradi umeshakamilika halafu unafika mahali unasema mradi huu umetekelezwa chini ya kiwango, wakati sote tupo. Jukumu la msingi sisi hapa ni kwenda hatua kwa hatua kadri mradi unavyotekelezwa, ili pale ambapo tunasema hapa panahitaji marekebisho yafanyike ndani ya kipindi kile kile cha mradi, na si wakati mradi unakabidhiwa basi mtu unasema mradi huu haufai. Hapana.
Mhandisi wa TARURA mkoa wa Manyara akieleza hali ya barabara ilivyo mkoani humo, anasema pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, bado mkoa umekuwa na changamoto kubwa.
Mtandao wa barabara kwa mfano za Manyara tuna takriban kilomita 6759.726. Kati ya hizo tuna barabara zilizo kwenye hali nzuri, tuna kilomita 1633. Barabara zilizo katika hali ya wastani tuna kilomita 1219 na barabara zilizo kwenye hali mbaya ni takriban kilomita 3907. Nilieleza pia mkoa wa Manyara ni watatu kwa ukubwa. Tumerithi barabara nyingi ambazo hazijawa engineered, yani hazikuwahi kutengenezwa kitaalamu. Fedha tunayoipata inakava kwa mkoa mzima, inakava about 25% ya entire road network.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere akaendelea na ziara hiyo hadi kituo cha afya Mwanya, ambapo hapa serikali ilitoa kiasi cha shilingi milioni 500. Kisha akafika zahanati ya Njia Panda, kata na Meloko, ambapo napo wananchi pamoja na kutoa pongezi kwa serikali wakaeleza adha wanazopata.
Kukamilika kwa hii zahanati kwangu mimi inaweza ikanisaidia kibinafsi, kama mfano wa mama kujifungulia hapa na kupata huduma ya afya kwa watoto.
Kwa hiyo mradi zakatusaidia kama watoto wadogo kutibiwa karibu na hapa, kuokolewa kwa muda mfupi sana kuliko kwenda Ngusero mbali huko. Kwa hiyo anatusaidia sana. Huduma ya afya tunafuata Ngusero, ila tunashukuru karibia hapa tu karibu nalo.
Miongoni mwa maeneo ambayo serikali ya awamu ya sita imejipanga vyema ni pamoja na sekta ya elimu. Hapa shule mbili za sekondari, yaani Matui na Njia Panda, zinaendelea kujengwa ili wanafunzi waweze kupatiwa haki yao ya kikatiba.
Hii ni kitu ambacho hakikutegemewa ndani ya kata ya Matui kupata kwanza shule kama hii. Mkuu wa mkoa mwenyewe shahidi ameiona na amesifia na ametupa imani pia fedha zingine zinaweza zikafanyaje zikaingia. Kwa hiyo imani kubwa, tuendelee kufanya vizuri, tuendelee kuwa na ushirikiano kama vile tulivyokuwa na ushirikiano mzuri.
Katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara, hapa ikaelezwa dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Yaani tukifika mpaka alivyopewa Kenya kwa mfano, wacha ile milioni 800, ile 4 billion. Sasa uone katika hii milioni 500 halmashauri zetu zote zitapata ambulance moja mpya ambayo ina facility za oxygen ndani. Inachotakiwa ni miezi 9, kazi tumemaliza, tumesharudisha. Tanzania iko tayari, tunapewa zingine. Sasa mimi mnakuta mnazunguka zunguka, mara mko katika halmashauri mnabishana tujenge kata gani, mnaniuzi.
Hakika serikali ya awamu ya sita kupitia fedha za Uviko 19 imetumia fursa iliyopata vyema. Hapa unaweza kutafakari namna fedha hizo zilivyotumika kwa ajili ya miradi ya barabara. Ni haya tu niliyokuandalia kidau cha fanani hii leo. Jina langu ni Mohamed Amadi.